Wakubwa vipi?
Safi, mambo.
Salama huku?
Fresh fresh.
Bana, mchezo umetamatika wa Tanzania dhidi ya Somalia. Ushindi ni goli 1-0. Nataka nianze na Sekeli. Mchezo kwanza umeuonaje?
Mimi niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah mchezo umeisha salama salimini. Tumepata ushindi wa goli 1, tumepata pointi 3. Mchezo ulikuwa ni vizuri zaidi kwa sababu kila mchezaji amejituma kadri awezavyo na tumefanikiwa kupata ushindi. Hii ni chachu ya mechi inayofuatia, na imani tutafanya vizuri tena inshallah.
Kati ya Dickson Job na Bakari Mwamnyeto pale nyuma leo wamepacha, lakini katika wachezaji hao wawili lazima kuna mmoja ambaye atakuwa amefanya vizuri. Nataka kujua maoni yako na ya kwako pia. Nani kwa leo amekuimpress sana Sekeli kati ya hao wawili?
Mimi niseme kwa sababu wamecheza namba pia namba tofauti tofauti, kuna namba 4 na namba 5. Umeona? Kwa hiyo wangekuwa wamecheza namba 5 wote tungeweza kusema tupata jibu, lakini kwa sababu wamecheza namba 4 namba 5, kuna mtu anatumwa, kuna mtu anakaba na kuna mtu anamaliza. Umeona? Kwa hiyo hapo ukisema nani ni nani, mimi upande wangu nashindwa kuelewa. Labda mwenzangu kama anaweza kulisemea hilo. Mapesa.
White Manoti. Siko mbali kusema kwamba hawajafanya kazi vizuri au ni nani the best, lakini kwa kitu ambacho leo ametuonyesha ni pacha ambayo tumeizoea. Kwa sisi mashabiki wa Young Africa tunajua kwamba hawa wanachezaje. Zile namba zimechezwa zote pamoja. Yani namba 5 namba 4 wote wamecheza pamoja. Yani hata leo nikikwambia wewe ndugu mwandishi kwamba namba 5 leo kacheza nani na namba 4 leo kacheza nani, hauwezi kuniambia, ila walikuwa wanatumana na wamefanya kazi nzuri kuonyesha kwamba upande wa lineup ambaye inahusika kwenye upande wa beki inachezwa kwa namna hii.
Kwa hiyo Job Mwamnyeto.
Job Mwamnyeto wote wamecheza namba 1.
Taje mmoja. Yaani nitaje jina, mimi nataka jina moja tu basi niondoke.
Anyway, wale wote ni wanangu, ni Dickson Job.
Okay, Sekeli.
Yes.
Job Mwamnyeto.
Mimi sijakuelekeza mwanangu, mimi sijakuelekeza. But hapo namba 1, yani ukisema namba 1, kwa mfano kama leo umeona namba 1 yani amecheza Aishi Manula afa akamalizia Msheli.
Unanikataa sana.
Hapo unaweza nikakupa jibu sasa. Umeona? Kwa sababu amecheza sehemu moja, hapo unasema nani alikuwa mzuri kushinda mwenzake.
Sawa, nikuulize. Nani 5 nani 4?
Ha?
Nani leo kazi za 5 nani kazi za 4?
Tano kacheza sehemu Mwamnyeto, 4 kacheza Jobu.
4 kazi za Job. Kati ya 5 na 4 yupi ambaye kafanya kazi kubwa?
Namba 4 kwa sababu ndio namba ambayo inaanza kukaba kabla hajamalizia mtu wa mwisho namba 5.
Kwa shortly Job ka perform.
Yes.
Umenijibu, umenizunguka lakini nimekupata.
Yeah, unaweza kusema lakini mwisho wa siku namba 4 imefanya vizuri sehemu yake, namba 5 imefanya vizuri sehemu yake.
Sawa. Aishi Manula amepata majeraha kabla mchezo haujatamatika. Kwa namna ambavyo Aishi ka perform mtangia mchezo ulivyoanza, na ikitokea hatuombei, lakini ikitokea huu ni mpira wa miguu tunafahamu. Game ijayo tukamkosa Aishi Manula tarehe 30 hapa Benjamin Mkapa, pengo litakuwaje?
Mimi niseme tu kwa sababu kipindi ambapo unachagua wachezaji tayari walishaangalia hilo, na ndio maana ukaona kuna Msheri akiwa benchi pale kwamba ikitokea dharura yote ya Aishi Manula basi kuna golikipa ambaye anaweza akafanya chochote. Umeona wenzetu wamemaliza sabu zao, wamekosa mtu wa kuingiza, wamefanya uzembe, wamekosa mtu wa kumuingiza golikipa mbadala, wamecheza mchezaji. Kwa hiyo mimi na imani hatumuombei mabaya Aishi, hatuwezi kumwombea mabaya kwa sababu ni mchezaji wetu, taifa bado linamhitaji, bado linahitaji alifanyie chochote. Kwa hiyo kama kitokea dharura yote, Msheri umeona dakika chache zilizoingia zile, kujiamini, yani ni mchezaji ambaye tayari unaona kabisa ana uzoefu, sio mgeni kabisa ya. Kwa hiyo mgeni wa mashindano lakini sio kucheza mpira.
Tukimkosa Aishi kuna pengo, kuna pengo.
Pengo la uzoefu litakuwepo lakini kijana ataliziba.
Ataliziba Msheri.
Ya Msheri yuko vizuri, atafanya kile kinachohitajika.
Sawa. Pale mbele amesimama George MPOLE, top scorer wa ligi msimu uliopita. Amesimama Sopu Abdul Suleiman na Kibu Dennis Prosper. Kati ya watatu leo nani ambaye amekuimpress?
Hello. Wamecheza vizuri sana, kila mmoja kacheza kwa nafasi yake, lakini mwisho wa siku unajua katika timu hamwezi kuwa bora wote. Hamwezi kuwa bora wote. Hello. Wamecheza vizuri wote, wamecheza vizuri wote. Tumepata goli, tumepata goli.
Sawa, MPOLE na Prosper Kibu. Nitaje jina moja tu mimi niondoke.
Kibu. Yes, Kibu.
Kibu ka perform leo kuliko MPOLE.
Naweza kusema hivyo. Yes.
Sawa. Katikati ya uwanja kulikuwa kuna Faisal Salum, kuna Sure Boy Abubakar, kuna Mzamiru Yassin. Viungo watatu leo ambao wameanza kwa siku ya leo. Top performer wako katikati ya kiwanja leo alikuwa ni nani?
Sure boy.
Kwa nini? Umeangalia mpira umemuona.
Yes.
Kwa nini?
Jinsi alivyo anacheza mpira nimeona kabisa ni mchezaji ambaye wote wachezaji wazuri sana, lakini unapokuwa mnacheza eneo la kiungo wachezaji zaidi ya wawili, tayari kuna mmoja atafanya vizuri zaidi, au unaweza kuwa unamkabia wewe mwenzako akafanya vizuri zaidi, si ndio? Lakini Shoboy ile mikimbio, zile pasi zake imenifanya mimi nionyeshe kwamba yeye alikuwa vizuri zaidi kushinda wengine.
Sawa. Nataka tumalize na hili. Wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu ya taifa ambao ni kutokea nje, wanacheza ligi ya nje ya Tanzania, tunawafahamu Mbwana Samatta, Novatus Dismas na wengineo wachache kama Simon Msuva na wengineo ambao wamesalia. Wale wakiitwa na hao waliokuwepo, ni timu ipi ambayo inakuwa nzuri? Hii timu ya CHAN au timu ambayo ina combination ya wote? Nianze upande wangu wa kuume.
Ukisema wa kuitwa ni mara nyingi sana huwa inatokea plani za teacher jinsi anavyocheza, lakini nikisema kwamba kikosi cha namna gani ambacho kinatakiwa kianze, ninaweza nikasema ndiyo, hawa wanaotokaga nje wanakujaga kutia chachu fulani, lakini pia huwa wanao wana mapungufu. Wana mapungufu wapi? Mara nyingi sana huwa sio wachezaji wa kujituma. Sawa, mara nyingi sana huwa wachezaji ambao wanachezaga chini ya kiwango sehemu ile ambao huwa tunawaona. Kwa mfano tukichukulia kama Mbwana Samatta, mara nyingi sana huwa anachezaga chini ya kiwango. Hata mechi nyingine iliyotoka hapa aliwahi kususa. Alisusa baada ya watu kumpigia kelele, alitoa pasi boko, watu wakapiga kelele, naye akasusa. Sasa vitu kama vile mara nyingi navyo huwa vinatuharibu sana. Unajua Mtanzania kama Mtanzania, Utanzania huwa hautokagi ndani. Unaona, anaweza akawa anacheza nje lakini Utanzania hautoki, yani hautoki humu, huwa upo tu ndani, anajiona yeye ndo yeye, kavimba kavimba kafanyaje. Lakini hawa watoto mara nyingi huwa wanajituma. Hawa akina George Mpole unaoona, hawa akina SOPU, akina nani, ukimpanga anakimbizana. Na leo tu kwa sababu ya uwanja ndio maana umeona iko hivi. Lakini kama ingekuwa sio mvua uwanja ukaribika, kwa kweli tungeangalia soka zuri ambalo hatuwezi tusingemkumbuka mtu fulani wala mtu fulani. Mmoja tu ndo huwa mara nyingi sana huwa inatokea kama damu ikiamka vizuri Msuva ndo huwa anatufurahisha, lakini hao wengine huwa wananuna.
Kwa hiyo kwako timu ya CHAN ni bora.
Timu ya CHAN ni bora kwa sababu hawa watoto wanavyocheza wanacheza kwa pamoja, wananuia mamoja na wanatumia nguvu kwa pamoja. Hakuna mtu wa kumtuma mwenzie, hamna mtu wa tunaonaga tu hapa mechi kiisha wengine wanaomba selfie na Samatta. Sasa inakuwa sio kitu kizuri. Ndio.
Sekeli,
Yes. Upande wangu kiukweli, penye wakubwa na jambo kubwa huwa linapatikana. Yani uzoefu ni mpira, unajua uzoefu ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu wanategemeana. Wanategemeana hawa waliopo nyumbani na wale ugenini, kwa sababu waliopo ugenini hawezi kuja wote 11 wakacheza. Hiyo alipo walija kutokea. Kwa hiyo watategemea na hawa, ndio maana kina Aishi Manula wanawapo. Kwa hiyo niseme tu kocha akifanya chaguo lililo sahihi kwa wa ndani na wa nje, akatengeneza kitu kizuri, akapewa uhuru, achague anaowataka, apange anachokitaka, mambo yanakuwa mazuri.
umenikataa.
Hapana, hapana.
Hujanipa jibu.
Wanategemeana, yani wanategemeana.
Mr.
Hao wazuri wa nje pia ukiwachukua wacheze peke yao hawezi kucheza.
Sawa, sawa.
Umeona? Hawatimii. Na sisi wa ndani peke yetu, unaona wa ndani hao ukakuta tumecheza na watu ambao wamekamilika huko nje, wako full mkoko na watu wao, kina Mane wamewaweka, sio kina Sako wamewapeleka, umeona? Kina Mayele wameenda, ukutana nao hawa balaa tena tukuta. Umeelewa? Kwa hiyo lazima kina Samatta wawepo, kina Msuva wawepo. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo bora ni bora, nani ni nani kikweli. Mtu amtegemea mwenzake. Akiwa bora mwenzake na wewe anafanya vizuri zaidi.
Kwani ni mchezaji gani ambaye anacheza nje ya Tanzania ni bora wewe unamuona kwa sasa hivi?
Ukweli ambao upingiki ni Samatta.
Okay, Samatta.
Yeah.
Simon?
Ni bora lakini sio bora wa Samatta pia. Yani ubora unapimwa na mambo mengi. Sawa? Bora unapimwa sio mlaji tu unakuja uwanjani unaonesha kitu, lakini mwisho wa siku Samatta uzoefu, hatua alopiga, Msuva ukimuuliza swala hili atakwambia hilo.
Okay.
Atakwambia bora ni Samatta. Atafika. Na mwingine atafika na wengine watafika na zaidi watawapita. Lakini kwa sasa tulionaye ni Samatta.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Nikushukuru kaka.
Asante sana.
Majirani!